Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Nje ya benchi la ufundi wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ndio hivyo. Mpira na wenyewe unabadilika, unavomkamata mpinzani wako ujue na yeye anatafuta mbinu za kupindua meza. Kwa hivyo kipindi cha pili wakapindua, lakini tunashukuru Mungu baada ya kufungwa goli la kwanza Yanga wakarudisha. Kwa hiyo bado matokeo hayatuvutii sana kwenye michuano hii kwa sababu Yanga walipoteza mechi ya kwanza, Simba wana draw mechi ya pili. Tunakuwa na pointi chache katika kukimbiza mbio za michuano hii. Lakini mimi nataka kuwatia moyo wachezaji wa timu zote mbili, Simba na Yanga, waendelee kupambana. Bado kuna michezo mingine inakuja, lolote linaweza likatokea. Michezo hii miwili ya mwanzo haikuwa mizuri sana, haikuwa mibaya sana, lakini tunazo nafasi huko mbele za kufanya vizuri. Uzuri ni kwamba timu zote mbili ni nzuri. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, kama ambavyo nilisema kabla, tuonyeshe wana michezo. Tusizilaumu timu, tusivunjike moyo, tusipeane viapo kuja kuzishangilia timu. Tuendelee kuzishangilia timu. Wote tumeona mfano wa leo katika mechi ya Yanga na Al Ahly. Yanga walikuwa wamefungwa, lakini mashabiki walikuwa wanaendelea kushangilia. Tuendelee kufanya hivyo, na matokeo yake wachezaji wakafanikiwa kurudisha goli. Hiyo ndio spirit ya kimichezo. Ni lazima ukubali kupokea matokeo yote na kuwatia moyo wachezaji, sisi kama wachezaji namba 12, ili pale ambapo wanaweza kusawazisha wasawazishe, na ikiwezekana tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nataka kusema sawa, najua watu wengi wamevunjika moyo, lakini nataka niwatie moyo. Msivunjike moyo, michuano inaendelea. Walimu watarudi kwenye viwanja vya mazoezi kurekebisha makosa. Naamini tutakapokuja kwenye raundi nyingine kutakuwa dosari hizi zitakuwa zimerekebishwa.
Simba wametoa suluhu, Young Africans wametoa sare. Hawa ndio wakilishi wetu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu. Sote tunafahamu hivyo mheshimiwa. Binafsi unapata picha gani kuelekea hatua ya robo finali kwa hawa?
Najua ni tuko kwenye wakati mgumu, lakini sio wakati wa kusema basi tumeshashindwa, kwamba sasa tukatega shingo tukawacha watu chinje. Hapana, bado tunayo nafasi ya kupambana. Ni wakati mgumu. Mimi nachoomba viongozi wa timu zote mbili, mabenchi ya ufundi waende wakaangalia dosari. Tutakaporudi kwenye raundi nyingine turudi na nguvu zaidi. Michezo ijayo tujitahidi kila timu ipate matokeo. Tutakuwa tumejiweka kwenye nafasi nzuri. Na serikali tuko pamoja na hizi timu. Unafahamu hizi timu zinawakilisha nchi. Kwa hiyo hapa ni zaidi ya kilabu chenyewe. Timu zinawakilisha nchi, na ndio maana mimi niko hapa na kila siku nakuja na ahadi ya goli la mama kwamba timu ikishinda kila goli ni shilingi milioni 5. Bahati mbaya tangu tumeanza michuano hii hakuna timu iliyopata ushindi, ni sare na kufungwa. Kwa hiyo mimi nawatia moyo, endeleeni kuongeza ujuzi kwenye michuano ijayo. Watakaopata matokeo, ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iko pale pale. Mheshimiwa Rais anapenda mshinde na yuko pamoja na nyinyi. Kama nilivyosema mwanzoni, nimetoka kwenye chumba cha kubadilisha nguo kuwatia moyo Yanga. Nimeambia nyinyi wachezaji msihuzunike, nendeni mkapambane kwenye michuano inayokuja, kwenye michuano hii, kwenye michezo inayokuja kwenye michuano hii. Hiyo yote yanawezekana.
Pesa za goli la mama umekaa nazo sana, unatamani uzitoe.
Natamani sana nizitoe. Kama mngekuwa mnanifuatilia pale kwenye benchi nashindwa hata kukaa. Natamani wafunge kwa sababu yani sipendi kurudi na mzigo kila siku.
Kila siku ndio nyumbani.
Yaani kila siku narudi nao, sasa sio sawa. Yaani mpaka saa hizi bado hawajachukua hata 100. Sasa hii sio sawa. Lakini hii yote ni kuwatia moyo tu wachezaji, kazaneni, pambaneni. Tafadhali sana, michezo inayokuja tuleteni matokeo. Tunataka matokeo.
Mheshimiwa,
Kila timu imebakisha michezo minne kuelekea hatua inayofuata. Michezo miwili nyumbani, michezo miwili ugenini. Unaziona timu zetu mbili za Simba na Yanga zikienda hatua inayofuata, robo finali, nusu finali na pengine finali.
Ukiona timu inatoka sare, ukiona timu inafanikiwa kutumbukiza goli, maana yake lolote linaweza kutokea. Ingekuwa timu zetu zinaingia uwanjani inapigwa 5, 10, 7, unajua kwenye soko humu kuna watu mwaka huu msimu huu wamepigwa 8 sehemu huko. Si ndio hivyo? Au mmeshasahau jamani? Ingekuwa timu zinafungwa 5, 7, 8, tungesema sasa hii mbaya. Maana hata Yanga matokeo yao ya mechi ya kwanza hayakuwa mazuri. Lakini leo kutoshana nguvu ya moja kwa moja kwa na timu kubwa kama Al Ahly sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo hii inatuletea ujumbe kwamba kumbe timu zetu bado zina nafasi. Kwa hiyo kwa michezo iliyobaki bado timu zinaweza zikafanya chochote. Mimi naamini hivyo.
Tunashukuru sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.